Fungua nami katika mstari ambao mchungaji Odu aliashiria katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 6. Tusoma mistari miwili, 19 na 20. Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20. Mko mahala pale? Mko mahala pale? Au hamjui kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika, saidie kumaliza, miili yenu. Amen. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tuombeni. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kusikia neno lako asubuhi hii ya leo. Nataka kuomba ya kwamba Bwana, unapotunenea, unapotuongelesha, tukasikia sauti yako ikitunenea. Na ili basi Bwana, hata siku hii wetu ukaibariki na ukawa nasi, na juu ya yote tukazidi kuhimidi jina lako na kusema wewe ni Mungu, maana umetuongelesha. Pokea sifa, pokea utukufu, maana tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, na watu wa Mungu akasema. Basi ndugu na dada zangu, siku hii ya leo tunaongea kuhusu uzima wa mwili, na ningetaka kusema ya kwamba tunapoongea kuhusu afya katika imani, kuna two extremes tunahitaji kuavoid. Kuna watu ambao wanakuwa na extreme moja ama na extreme nyingine. Kuna watu katika miili yao wanatukuza miili yao, tunasema ya kwamba hata wanaabudu miili yao, they idolize their body. Na kuna wale wengine ambao they, and the other extreme, they neglect their body, wanaachilia miili yao, wanajiachilia. Sisi kama Wakristo tumeitwa kupita njia panda isiyo ya kuabudu miili yetu, lakini vile vile sio ya kuachilia miili yetu, sio ya kuachilia miili yetu. Na watu ambao huabudu miili yao, they wana obsess over appearance. They are so much obsessed over appearance. Si vibaya kukaa smart, na I hope yule ambaye amekaa na yeye anakaa smart, lakini ya kwamba kuna watu ambao they are obsessed na kuwa ya kwamba wanakaa vizuri. Na hasa siku hizi za social media, kuna watu wengi ambao they are seeking validation kutokana na social media. Hebu uliza ule mwenye naye, ulijipost lini mara ya mwisho? Si vibaya, sisemi pastor aseme ni vibaya. Lakini kuna watu ambao they are only seeking validation katika mambo ambayo ni ya social media. Actually, utashangaa kuona watu wengi ambao wamekufa wakijaribu kufanya stunts kwa social media kwa ajili waonekane, mili yao ionekane, mili yao ionekane. Wanajiona tu mili yao. Hata kukaingia watu ambao kuna hawa watu wa healthcare wana sehemu nzuri ambayo inaitwa plastic surgery. It's a whole department ambayo inafanya mambo mazuri sana, and we thank God for all the plastic surgeons ambao wanafanya kazi nzuri. Lakini kuna watu ambao wanajiona ya kwamba mimi katika mwili wangu nahitaji kubadilishwa. Mimi nahitaji kubadilishwa vile ambavyo nilivyo. Nahitaji kubadilishwa. We obsessed kabisa katika mwili, hata wakati mwingine hatujikubali. Na ili posa ukiuliza watu umri wao watakwambia I am sweet 16. Hapana, wewe tunajua wewe ni 40 na 50. Kubali umri wako. Live your age. Ishi maisha ambayo Mungu amekupea na ukubali vile ambavyo Mungu amekuumba. Kutokana na Michael Jackson na jinsi ambavyo alistruggle na appearance yake na mambo ya plastic surgeon. Kulikuwa na huyu mwanadada mwaka uliopita hapa nchini Kenya, mwaka wa 2024, ambaye anaitwa Wambui. Mwanadada huyu aligonga vyombo vya habari maana Unapomwangalia, unamwangalia unaona kwamba hana kitu kibaya katika mwili wake, sivyo? Mnakumbuka ya kwamba huyu mwanadada aliaga dunia alipoenda katika hospitali moja, I think ni hospitali Gushi, akitafuta kujibadilisha mwili wake. Akibadilisha kubadilisha mwili wake. And it was a real sad story katika maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kwa vile watu they idolize themselves. Kuna watu ambao wanakaa katika gym, eh? They live in gym. Wameacha nyumbani. Si vibaya kwenda gym, ni vizuri kwenda gym, lakini they have changed their home, their home is gym. They are constantly obsessed with fitness. Fitness is their god nowadays. Wanapenda sana kuwa mambo kama yale. Kuna watu ambao vile vile they neglect their body. Kuna wale ambao they idolize their body, kuna wale wengine they neglect their body. Kuna wale ambao hata kula chakula kizuri, lishe bora, kukaa vile ambavyo inastahili ni shida. The last time hata mtu alinunua nguo, eh? Alinunua nguo. I'm tempted to look at to avoid this illustration. Maana kuna mtu mmoja alisema, sio mimi nilisema, alisema, "Pastor, unaona the men in your church wakatoa nguo, uangalie the undergarment, utashangaa na kile utaona hii dunia." Maana the last time, yeah, that a new one was bought, yani total neglect of their life. Total neglect of their life. Wengine ni neglect ya vile ambavyo wanakula, lishe bora. Hata wengine they don't find time to sleep. Eh? Unasikia mtu akisema ya kwamba I sleep for 2 hours, I sleep for 3 hours, because they don't consider themselves important. Hata wengine hawajioni kama ni watu. Watu wanajiona tu duni. They neglect themselves. Hata wengine hygiene, kuoga ni shida, eh? Kupiga mswaki ni shida. Watu mchungaji wa praise and worship akisema ya kwamba watu wainue mikono juu. Instead of being a brother, you become a bother to those who you are seated next to. Maana becomes a problem. Lakini neno la Mungu linatuhimiza tutazame mili yetu in a particular way. Na siku hii ya leo ningetaka kuuliza ni njia gani ya kibibilia ya kutazama mili yetu. Mambo manne na ili niweze kuondoka mahala hapa. Jambo la kwanza tumeambiwa katika mstari ule ya kwamba tutazame mili yetu kama hekalu. Your body is a God's temple. Your body is God's temple. Sikia vile ambavyo Paulo anavyouliza, don't you know? Yaani ni jambo ambalo mnapaswa kuwa mnajua. Je, hamjui? Hili ni jambo ambalo ni basic ya kwamba mili yenyu ni hekalu la Mungu. What a statement Paul is making. Paulo anasema hii katika muktadha wa kuongea mambo ya usinzi katika Wakorintho na watu ambao wanafanya usinzi hata wakiwa ni Wakristo. Na yeye anasema ya kwamba hamjui ya kwamba mili yenyu ni hekalu la Roho, ni la Mungu, is God's temple. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba your body is sacred space. Mili wako sio tu mwili, ati ni mahali ambapo your soul is entrapped. Wakati Mungu aliumba, he did not create you a soul floating in the air. He created you an embodied soul. He created you a soul that is inside the body. Na wakati mwingine tunafanya makosa ya kuona kama it is the soul that is trapped within your body. No, the soul is not trapped within your body. The soul and the body are important and they live together. Wanaishi pamoja. Wewe ni binadamu katika mpango wake Mwenyezi Mungu, maana Mungu alikusudia kwamba you become sacred space, that you become the temple of God. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 17, ukweli huu ndio ambaye Yesu Kristo aliongea wakati ambapo alikuwa anaombea wanafunzi wake. Aliwaambia kwamba the spirit of the world cannot accept him, meaning the Holy Spirit, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives within you. Aliwaambia wanafunzi yake, ulimwengu haujui Roho Mtakatifu na hauwezi ukamjua, maana hauwezi ukamuona, lakini yeye Roho nyinyi mnamjua, maana anaishi ndani yako. It is sacred space. Tunakuja katika wakati mwingine katika kanisa, wale wetu ambao tulifunzwa vizuri siku za zamani, hata wakati you walk in the house of the Lord, unakuja kama vile ambavyo kitabu cha Ecclesiastes kinasema ya kwamba ukuje pole pole.
Pole pole, maana you know you are entering the house of God. Naonaga wazee wakileta kakoti pamoja, wanaweka koti hivi, wanajua kwamba they are entering the temple. Eh? Hata wale ambao ni Wakatoliki ama ambao ni Waanglikana wakifika pale wanainama because they know that they are entering sacred space. Wanajua ya kwamba that is a holy place they are entering. Hiyo wanajua, they know that. But do you know that also your body is sacred space? Do you treat your body with the same reverence as you treat this sacred space? Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoambiwa hapa. That is the temple of the Lord. Kile ambacho utakachokula, vile ambavyo utakavyopumzisha mwili wako, vile ambavyo utakavyo exercise ni muhimu, maana this is sacred space. Sacred space. This is sacred space. Hilo jambo ambalo nataka tujue siku hii ya leo ya kwamba mwili wako sio ordinary, ni mahala ambapo ni consecrated kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ni mahala ambapo ni hekalu. What goes on in a temple? What goes on in a temple? Worship. Your body is a place that worship happens. God does not want just spiritual worship that doesn't have the body. Mungu anataka worship ambayo iko na mwili. That's why we lift our hands. That's why we kneel with our legs. That's why we project our voices. Ni mwili wetu. Ni mwili wetu ambao unahitaji. And therefore we should reverence our body. We should avoid anything that is harmful to our body. Na tuone mwili yetu is sacred space because it's the temple of the Lord. Jambo la pili, naenda kwa haraka. Jambo la pili, mwili sio wako. Ambia jirani yako, mwili sio wako. Neno la Mungu linasema kwamba au hamjui ya kuwa mwili wenyu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenyu mliopewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenyu wenyewe. Si mali yenyu wenyewe. Unajua watu wanafanya makosa. Hata wengine walikuwa wanakunywa, na mtu akikunywa anasema mtu asikaniulize, si liver ni yangu, si kaigangio ni nini? Si kaigangio ni yangu, si nini ingine wanasema ni yao, maini ni yangu. Mtu asikafanya nini? Asiniulize. You are making a mistake. Mwili sio wako, ni umepewa. Na watu vitu vya kupewa wana njia mbili za kuhandle. Kuna watu ambao wanajua kwamba nikipewa kitu nahitaji kukitunza vizuri, na kuna wale ambao wanajua kwamba nikipewa kitu nitakitumia vibaya maana si changu. Nitakitumia vibaya maana si changu. Lakini sisi ambao tumeitwa na Mungu tunajua ya kwamba we are called to stewards our body. Sisi ni mawakili wa miili yetu. Ni mwili ambao umepewa. Zawadi ya Mungu kwako ni mwili wako. Mungu ambacho amekupea ni mwili huu wako. Na ni vizuri ambavyo neno la Mungu linavyosema hapa ya kwamba we honor God with our body, maana it is not our own. It is not our own. Na kwa vile sio wetu, lazima tu control vile ambavyo tunavyokula. Wakati ambapo hatukuli healthy hapa ofisini, mchungaji Odu huwa anatuchezea, anasema ya kwamba tukule tu tutapewa mili mingine mbinguni. Anajua ya kwamba we are not eating healthy, anasema ya kwamba tukule mili mingine tutapewa mbinguni. Hatuwezi tukasema ya kwamba tukule tu ati mili mingine tutapewa mbinguni. Ni mwili ambao tumepewa hapa, tutunze. Atutunze ambao tuko nao, maana ni zawadi ya Mungu kwako. Mungu atakuuliza jinsi ambavyo umetumia mwili ambao amekupea. Wakati mwingine ukiona vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukiona kitu ambacho umepea mtu mwingine, na hasa watoto wetu. Unajua watoto wetu sasa wagaramiki. Unaenda unajigaramika kama mzazi, unanunulia mtoto wako kifaa. Wengine hata watoto wakiwa wakubwa unampea gari. Hajanunua gari na pesa zake, unamnunulia gari unampea. Kwa vile sasa gari hajui gharama yake. Ukiangalia vile ambavyo wewe huendesha gari lako ambalo ulijinunulia na vile ambavyo anaendesha gari lake ambalo wewe umemnunulia, unaona ni njia tofauti sana. Unashindwa, kwani hajui gharama? Hajui gharama. Wakati mwingine hatujui gharama ya mili yetu. Hatujui ya kwamba mili hii yetu ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Hivyo ndivyo Paulo anavyosema ya kwamba angalia jinsi ambavyo mnavyofanya katika mili yenyu, katika mambo haya ya uzinzi huku katika mji wa Korintho. Nyinyi sio wenyu, mili sio wako. Umepewa mwili huu, umepewa mwili huu, umepewa mwili huu. You're not your own. Na hivyo basi lazima tule vizuri, tulale vizuri, na tuangalie mwili ambao sio wetu, ambao tumepewa naye Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, Naenda kwa haraka, nimesema vile. Mwili ni hekalu, mwili sio wako, mwili huu umekombolewa. Sikia vile neno la Mungu linavyoendelea kusema mahala pale. Au hamjui kuwa mwili wenyu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenyu mliopewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenyu wenyewe, maana mulinunuliwa kwa thamani. Sababu kuu ambayo mwili ni muhimu ni ya kwamba wakati ambapo Mungu alikusudia kuleta wokovu na akamtuma Yesu Kristo aje afe pale msalabani, hakuja kufa na ili aokoe roho zetu na nafsi zetu peke yake. Alikuja na aokoe pia na mili yetu. Gharama ya Yesu Kristo pale msalabani pia ni juu ya mwili ambao ni wako. Kama mwili sio muhimu, Kristo angekufa pale msalabani na ili nafsi zetu zikombolewe, na aseme ya kwamba sahau na mwili. Na wakati mwingine tunatumia lugha ile, lakini sio lugha mzuri kusema ati mwili ni hapa duniani. Hapana, neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana atabadilisha mwili huu wetu ulio wa chini na ili ufanane na mwili wake ulio wa utukufu. Mili hii itarithi hadi ufalme wa mbingu, lakini sio vile ambavyo ilivyo, itafanyiwa kuwa yenye utukufu. Maana mpango wa Mungu kutokea mwanzo ni kuumba mtu akiwa na mwili, baada ya mtu kuanguka katika hali ya dhambi, ni kukomboa mtu hata katika mwili wake, katika mwili wake, na vile vile baadaye ni kufufua mwili huu na kufana ufanane na mwili wake ulio wa utukufu. Kama mwili haungekuwa wa maana, hata mbinguni mwili haungerithi. Hivyo basi ningetaka ujue ya kwamba katika ukombozi wa Bwana, katika gharama ambayo aliwapea, alitoa pale msalabani, ilikuwa ni ya kukomboa mwili. Hatuwezi tukakuwa prisoners katika mwili huu. We cannot be prisoners to addiction. Watu ndio wanasema ya kwamba mimi pastor uniombee maana mimi na chips ni I am addicted to eating. I am addicted to sugar. I'm addicted to kukula vitu. Bwana alikufa pale msalabani na ili tukaweza kombolewa hata katika miili yetu. Tukaweza kukombolewa katika miili yetu. Tukaweza kukombolewa katika miili yetu. Na ndiposa neno la Mungu linasema ya kwamba hata tukifa, whether we live or we die, katika kitabu cha Waroma 14 mstari wa 8, whether we live or we die, we belong to God. Bwana hasemi miili yetu imekufa. Hata tukifa bado Bwana ana haja na mili ile, anatabadilisha mili ile iwe mili ya utukufu. Mwili huu ambao tuko nao ni hekalu lake Mwenyezi Mungu. Mwili huu sio wako, mwili huu umekombolewa, na mwili huu, jambo la mwisho, utaweza kufufuliwa, utaweza kufufuliwa. Ni mwili wa utukufu. Namaliza kwa kusema haya maneno. Sasa basi mtukuzeni Bwana katika miili yenyu. Paulo hakusema mahala pale sasa mtukuzeni Bwana katika nafsi zenyu. Hakusema roho zenyu zimuhimidi Bwana. Kuna nafasi ya roho kumuhimidi Bwana, lakini amesema ya kwamba tukuzeni Bwana katika miili yenyu. Katika kitabu cha Waroma mstari wa 12 mstari wa kwanza unasema ya kwamba present your body as living sacrifices. Ni miili hii ambayo tunaitoa kama dhabihu iliyo hai. Ni miili ambayo tunatoa kama dhabihu iliyo hai, iliyo hai. Maana mwili huu ni wa utukufu. Tukuza Bwana katika mwili huu. Maana katika kumtukuza Bwana katika mwili huu, siku moja naye atatukuza mwili huu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, Paulo atarejelea hili jambo na aseme ya kwamba wakati mwili huu utakapofika mwisho na ukufe, utapisha mwili mwingine ambao ni wa utukufu, mwili ambao usioharibika, mwili ambao tutakuwa nao milele yote. Ya kwamba mwili huu utafufuliwa. Mwili huu utafufuliwa. Mambo haya ni muhimu kwetu tunapofikiria kuhusu afya siku hii ya leo. Na tunapofikiria afya, ningetaka kukuchallenge siku hii kufikiria kuhusu mwili wako kama hekalu, kama mwili wako sio wako, kama mwili wako ni mwili ambao ni wa utukufu wake Mwenyezi Mungu, uliokombolewa naye Mwenyezi Mungu, uliokombolewa naye Mwenyezi Mungu, na mwili utakaofufuliwa, ya kwamba Mungu ana mpango hata juu ya mwili huu baadaye na miaka ya baadaye, miaka ya baadaye.
Ombi langu ni kama vile ambavyo Yohana alivyoombea wapendwa katika kitabu cha Yohana 3, barua ya 3 ya Yohana, akamwambia mpendwa, na kuombea uwe na afya nzuri na mambo yote yawe mema kwako, na kama nafsi yako ilivyo nawiri, hata na mwili wako ukanawiri. Tunaomba ya kwamba tukakumbuka miili yetu. Tunaomba kwa ajili ya walio wagonjwa, tunaomba kwa walio wagonjwa hata miongoni mwetu, ya kwamba Bwana akawaponya katika miili yao, akawaponya katika miili yao. Hivyo basi haya mambo yana maana gani? Nimalizie kwa kusema haya. Jambo la kwanza ni ya kwamba hatuwezi tukaharibu miili yetu. We cannot destroy our bodies. Either kwa kunywa vitu ambavyo ni zina abuse miili yetu, ama kwa kula vitu ambavyo si vizuri, maana mwili sio wetu, mwili ni hekalu lake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, we must walk in purity katika mambo ya mwili. Uzinzi na usherati na mambo mengi pia huharibu afya. Neno la Bwana limesema ya kwamba yale ni mambo ambayo hayaambatani na mtazamo huu wa mwili, na mtazamo huu wa mwili. Lazima tuwe watu ambao ni wa kudhamini miili yetu na kupumzika. It's good to take a rest. Good to take a rest. Tunaambia ya kwamba sleep, pata masaa ya kulala. 6, 7, 8 hours za kulala, na take care of your body. Lakini mwisho katika mwili huu, we don't live in fear of death. Hatuwezi tukakuwa obsessed na kifo all the time. Ni lazima tujue ya kwamba miili yetu ni miili ambayo we take care of, na hata ikifa itafufuliwa tena. We don't go obsessed and living in fear of death. We don't live in fear of death. Na hivyo basi tunaomba Mungu akaweza kutubariki katika miili yetu. Nataka tuombe. Na katika maombi haya, Bwana ndiye ambaye huponya miili yetu. Ana njia nyingi za kuponya. Anaweza ponya kwa njia za kimiujiza, anaweza ponya akitumia dawa, anaweza ponya akitumia ushauri, anaweza ponya akitumia whatever medium he chooses. But all healing come from God. All healing come from God. Ningetaka katika dakika hii tuamini kwa wale ambao ni wagonjwa katika miili yao. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Exodus, Jehovah is our healer. Ningetaka tuamini ya kwamba Mungu analeta uponyaji. Whatever means he chooses to use kuleta uponyaji katika miili ambao ni wagonjwa, tuombe ya kwamba akaleta uponyaji. Na kama dakika hii you are struggling with an ailment and you'd want to believe God with us today, even as we talk about health, unataka kuamini Mungu na sisi ya kwamba ataleta uponyaji, ningekuuliza uinue mkono wako. Just raise up your hand where you are. Nataka kuamini Mungu ambaye ni mponyaji, ambaye ametupea mili. Nashukuru kwa ajili ya mikono ambayo imeinuliwa. Mwenyezi Mungu, katika jina lake Yesu Kristo, katika mpango wako wa kuumba dunia uliona si vyema kumuumba binadamu pasina na mwili. Wewe ndiye ambaye ulimuumba akiwa na mwili. Mwili ni mpango wako wa binadamu. Binadamu hawezi akawa bila na mwili. Na Bwana, wakati mwingine katika miili yetu tumekuwa wagonjwa. Magonjwa mengine ni kwa vile tumefanya choices ambazo ni mbaya katika maishani mwetu. Magonjwa mengine ni as a result of the fall na kuchafuka kwa mazingira na jinsi ambavyo dhambi zimeathiri duniani. Lakini jambo moja ambalo umetuahidi katika neno lako ni ya kwamba you are God our healer. Na siku hii ya leo Bwana, tungetaka kuamini kwako kwa wale ambao wameinua mikono yao wakisema ya kwamba Bwana, mili hii si yao, wewe ndiye ambao umewapea mili hii. Na hata siku hii tunapoongea kuhusu afya, tunataka kuomba ya kwamba uponyaji wako utakuwa juu yao, ya kwamba Bwana utawapa hekima. Kama kuna jambo ambalo unahitaji kufanya, walifanye. Kama kuna jambo ambalo unahitaji kukosa kufanya, walifanye. Kama kuna dawa ambao unahitaji kutumia, wazitumie. Kama kuna madaktari ambao utakaohitaji kutumia, uwatumie. Na hata kando na hayo Bwana, tunaomba ya kwamba ukaponya katika njia za kimiujiza, na ili watu wako wakapona na wakasema ya kwamba Bwana, wewe ndiye mponyaji wao. Tunaomba afya yako Bwana.
Tunatangaza uponyaji. Wengine wamekuwa na struggle za muda mrefu, wengine wamepoteza hata fedha nyingi katika matibabu, wengine hata wamepoteza esteem yao katika jamii, wengine wakapoteza hata nafasi za kazi kwa ajili ya afya zao. Siku hii ya leo Bwana, warehemu watu wako na ukawabariki na afya katika miili yao. We pray for healing. We pray for restoration. Sio tu hata miili, wakati mwingine magonjwa haya yanatuathiri hata mawazo yetu na fikra zetu. Tunaombea hata afya ya kiakili, tunaombea afya ya kimawazo, tunaomba ya kwamba amani Yesu Kristo ikatawala katika maisha yetu. Tawala Mwenyezi Mungu. Tunaomba ya kwamba ukaondoa shame na guilt ambao huletwa na magonjwa. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatubadilishia hali ya magonjwa yetu. Na kwa wale Bwana ambao uponyaji utachukua muda, tunaomba ya kwamba neema yako ikawatosha, na hata katika kuwa wagonjwa wakawa wagonjwa wakijua na wakiwa na tumaini kuu ya kwamba mawazo yao hayatakuwa magonjwa, mioyo yao haitakuwa migonjwa, bali Bwana wataona kweli umewapenda, maana umeponya mioyo yao. Tunajua ya kwamba Bwana uponyaji mkubwa ni wa roho zetu, na umetuponya roho zetu, na tunaomba ya kwamba Bwana ukaleta uponyaji katika hali ile. Pokea sifa, pokea utukufu. Katika sehemu hii ya pili, ningetaka tuombe kwa ajili ya sisi wenyewe, tujue jinsi ambavyo tunavyofanya mili yetu. Kama kuna njia ambayo unatumia mwili huu ambao ni wa Bwana katika njia ambayo sio nzuri, this will be a good time to confess. Kama maybe you're not exercising, you're not eating right, you're not resting, you're abusing your body, jua mwili huu ni wa Bwana. Nataka ujiombee na ili ujicommit kwa Bwana, uambie Bwana, nataka kubadilisha jinsi ambavyo natumia mwili huu. Wengine wanaweza kuwa ni addiction ya mambo ambayo ni substance ambazo zinaathiri mwili vibaya. Mwili huu ni wa Bwana, na huenda hata umejaribu na ya kwamba umeshindwa ku break this addiction. Siku hii ya leo kumbuka ya kwamba it's sacred space. Kuna mambo ambayo hayawezi yakafanyika katika mwili huu. I want us to fanya vile ambavyo kitabu cha Waroma 12 inavyosema, to present our bodies as living sacrifice. Bwana, tunaitoa mili yetu mara nyingine tena kwako kama dhabihu zilizo hai. Umetukumbusha kwamba mili hii ni hekalu lako. Umetukumbusha ya kwamba mili hii si yetu. Umetukumbusha ya kwamba wewe umelipia gharama mili hii, gharama ya damu ya mwana wako. Bwana, umesema ya kwamba una mpango hata wa baadaye wa milele na mili yetu. Tunaomba ya kwamba tukawa na mtazamo mzuri juu ya mili yetu Bwana. Tusamehee vile ambavyo tumeshusha mili yetu. Tumesamehee vile ambavyo tumeharibu mili yetu Bwana. Ila sasa tutauliza kwa neema na ili tufunze jinsi ya kubeba mili yetu na kuendelea katika hali ya mili yetu na kukutukuza. Si neno lako limetuuliza siku hii ya leo, we honor you with our bodies. We choose to honor you with our bodies today. Tunaomba ya kwamba ukatukuzwa katika mili yetu. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu. Maana tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Na watu wa Mungu akasema, na watu wa Mungu akasema, amen, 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 amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mili yetu, na tunashukuru ya kwamba Bwana atazidi kutubariki na afya.